Pia kuna changamoto tunazokumbana nazo hapa shuleni kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa maji shuleni ambapo wanafunzi wanafuata maji mtoni zaidi ya kilomita moja na nusu. Pia maji hayo si safi na salama. Pili, upungufu wa walimu ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo ambao ni zaidi ya 1400. Tatu, upungufu wa madawati, yaani viti na meza, ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Nne, upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi ambayo inapunguza umahiri wa wanafunzi wanaosoma masomo hayo. Tano, udogo na uchakavu wa ukumbi wa shule, yaani dining hall, kama unavyoonekana. Sita, hatuna photocopy mashine yenye uwezo mkubwa ukilinganisha na kasi ya utoaji wa mitihani ya walimu wetu ambapo kila wiki ni lazima tufanye mtihani.
Shule ina changamoto kadhaa. Kati ya hizo ni kukosekana kwa mashine za kutolea mitihani, yani printer na kompyuta kwa matumizi ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, hii ndiyo hali halisi ya shule yetu. Kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba tusaidie kutatua kama si zote, baadhi ya changamoto ulizozisikia ili shule yetu iweze kusonga mbele.
Niambia mheshimiwa, hatuwezi kufanya mitihani kwa wakati, hatuna photocopy. Mimi nimeleta photocopy hapa. Taikabidhi hapa hapa sasa hivi, ngoja waishushe tu pale. Ni kweli tuna uhitaji mkubwa wa walimu shule hii sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mmesikia kuna ajira zimetangazwa, tunaamini walimu watapatikana na nitaenda kulifikisha bila kusita. Mbili hapa nimepitia risala zetu mbili zote za upande wa mwalimu mkuu, lakini na za upande wa wanafunzi. Matatizo yote yanafanana. Upungufu wa walimu kama tulivyosema, tutaenda kuhakikisha kwamba tunafikisha changamoto hii ya upungufu wa walimu kwa Mheshimiwa Waziri, na ninaamini pindi ajira hizo zitakavyokamilishwa mchakato wake, Madibila mtapata walimu. Lakini vile vile swala la maji Mheshimiwa Diwani ameliongelea. Lakini Mheshimiwa Diwani, kwa watoto 1500 hapa kukosa maji ni hatari, hata mlipuko wa magonjwa ni hatari. Idadi ya wanafunzi ni kubwa, tunahitaji maji ya haraka. Na mimi nitajitahidi, nitaenda kusukuma, lakini tuhakikishe tunahakikishieni kabisa kabisa maji yatafika tena haraka iwezekanavyo. Wakati wa mitihani inatakiwa akili itulie, chakula upate sawa sawa. Ili sasa ukituletea division 4 0 tuwe na kitu cha kukusemea, si ndio? Mimi niwahakikishie tarehe 29 katibu wangu ataleta ng'ombe mzima mle hapa.
Mheshimiwa, kwenye risala wamesema upungufu wa maji, tunakiri, lakini kuna mradi ambao upo sasa na ninategemea kupitia wewe kwa msukumo wako, huu mradi unatakiwa kuisha tarehe 28 mwezi wa 5, ambayo maji yakishafika pale kwenye tenki, hatua ya kwanza itakuwa yafike shuleni.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.